Hawakukosea kumuuliza Paten kuhusu shule, walichokosea ni zile dhihaka na dharau walizomfanyia. Ambapo anaandika mdau mkubwa wa muziki hapa Tanzania Chazi Brain, ambapo anadai kwamba sifa kubwa ya waandishi wa habari ni kuwa na mbinu za ziada za kumkabiliana na mtu anapokwenda kumhoji kuhusu jambo fulani na mtu huyo akawa hayupo tayari kujibu. Hapo mwandishi, kama unahitaji na lazima upate majibu, inakupasa kufungua mbinu zako na kuunda maswali ya mtego yatakayofanya mtu yule akupe majibu unayoyataka pasipo mwenyewe kutegemea. Mbinu hizi hutumika sana na watu wa usalama pindi wanapohitaji kupata taarifa za msingi kutoka kwa mtu ambaye hayupo tayari kutoa majibu. Hao waandishi wote wameonyesha wazi kwamba hawajui kazi yao na changamoto zake, hivyo hawajui kukabiliana na changamoto yoyote inayojitokeza nje na matarajio yao kwenye mahojiano. Mtu anaweza akakataa kusema jambo fulani ambalo hataki liende kwenye jamii kwa sababu zake binafsi. Hawakukosea kumuuliza kuhusu shule, walichokosea ni dhihaka na dharau walizofanya baada ya kijana kukataa kujibu swali lao. Kama walikuwa na sababu za msingi za kutaka kujua kuhusu shule, ilipasa watafute njia nzuri za kumuingiza kwenye mfumo na dogo akatoa majibu waliyotaka, lakini kwa sababu wao vichwa maji wakajikuta wanapaniki na kuanza kumshambulia kijana. Lakini ukiwatazama kwa utulivu kisaikolojia, wamejijengea kwamba wao ni watu wa level ya juu ambao hawapaswi kuwapinga, bali unatakiwa kujibu kila wanachotaka na huwezi kufanikiwa bila uwepo wao. Ni kweli msanii anahitaji support ya media, lakini sio kwa kumuendesha utakavyo na kumtishia kwamba atapotea sababu hajajibu swali lako. Hiyo ni kosa kwa mtu mwenye taaluma ya habari. Nimependa vile dogo Paten amekaa kimya baada ya wao kuanza kumshambulia kwa kitendo hicho. Paten ameonyesha amekomaa kifikra na busara kuliko watangazaji wote waliokuwepo pale wakimfanyia dhihaka. Waandishi na watangazaji tunapaswa kujirekebisha, tupunguze kujiona miungu watu. Huwezi kumwambia mwanamuziki na kupa mwezi tu utapotea. Unawezeje kumpoteza ikiwa hajachangia chochote wakati ukipambana mpaka akatoboa nawe ukamhitaji?